System I'm using ya doing vitu vyema imenipa ruhusa nikubalie driver ule atatrain Stylup Driving School apewe visa aweze kwenda US free na atasimamiwa kila kitu. Kwa hivyo Stylup Driving School tumeamua kuwa the ambassadors of peace na kupeleka watu US. In Kiserian mali tunafundisha vijana kunyoa nywele. Kunyoa nini? Kunyoa nywele. Vijana wale watafunzwa kunyoa nywele, US imewafungulia mlango. Ya pili, tuko na wale wasichana wanataka kujifunza mambo ya kushona nywele na wengine kutengeza makucha. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja Ngong kuambia drivers, msiulize mkitrain mtaenda wapi. We have been given a gateway to US when we train very well.
Vizuri sana ni vijana wadogo wapatiwe nafasi ya kubadilika. Hakuna mtu hawezi badilika. As long as mtu ako dunia hii ako na nafasi ya kubadilika no matter what.
Asante, pigeni makofi sote, tupige makofi.
Msafara wetu umeweza kung'oa nanga.
Amani ndio nahitaji zaidi. Popote ninapokaa na nikitembea nikifanya shughuli yangu ya jua kali, kwetu na amani. Sitaki mambo mingi zaidi ya hiyo.
Asante. Kwa hivyo tumekuwa na
Ukiwa na amani hata kama uko na njaa.
Because there will be no debt, people will be staying in harmony, people will just do business and get their money and hustle.
For the longest hakuja kuwa na peace kwa hii kijiji yetu ya Kiserian. Like of late tumesikia mauaji hapa na pale. Kuna mama wa soko alisemekana ameuawa, vijana wamekuwa wakichapwa, wengine wakienda nyumbani. Hakuna amani katika hii jiji letu la Kiserian. Huwezi tembea usiku kwa sababu ya utovu wa usalama. Ukitembea usiku ni kama kurisk maisha yako. Pia ukiangalia jiji letu la Kiserian limejaa madawa ya kulevya, vijana wengi wameharibika kupitia hiyo madawa ya kulevya. Unapata hata siku hizi vijana wengi unapata hata kama bangi wanavuta tu hadharani.
Mimi as we talk now with you people, baba ya watoto wangu ako King David. Alipigwa na wakora hapo another Sunday ya 31st. Ameumia spine yote. Sasa hawezi jitembeza, hawezi jifanyia chochote.
Kwa majina naitwa Hosea Muriro. Vijana tumevamiwa na mihadarati ambayo unapata ya kwamba hawa vijana wanapotumia mihadarati mambo mingi wanayoyafanya hawayafahamu. Lakini hiyo mihadarati ukiuliza mmoja wao atakwambia tumeitoa huku huku Kiserian. Kiserian within mwezi mmoja tumeweza kuuzika watu wengi na wengi wako mahospitali kwa ajili ya kujeruhiwa. Mtu hawezi fanya kazi atoke hapa saa 4 ya usiku aende nyumbani akiwa na amani. Hii barabara ya PCA utapata mtu amekuja anakwambia nimepigwa. Wapi? Nimepigwa nikienda nyumbani. Jambo la mwisho, huku pia katika serikali yetu tunaona ya kwamba tuko na hata askari pia ni walevi. Unakuta askari hapo na bunduki na yeye ni nini? Leo hii akinyang'anywa bunduki, vijana wote tutavamiwa, tuambiwe kwamba sisi ni wahalifu, tumeiba mali ya nini? Ya serikali. Tafadhali tunaomba askari kama hao pia muangalie.
Na hii tunasema kinaganaga. Tunasikia kwamba polisi wana collaborate na nini? Na hao watu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, kama kuna those tunasema hizo kwekwe chief, tafadhali wakubwa wetu tuondoleni hizo kwekwe.
Ndio tuko na vijana ambaye tunajua ni wahalifu, wengine ni watoto wetu hapa, wengine ni baba zetu hapa, wengine ni wazazi. Ombi langu nitaomba mzazi yote, kama uko na mtoto ambaye amefika umri wa miaka 18 na hana kazi, mwelekeze namna ya kufanya, lakini usiruhusu ya kwamba anazurura usiku, asubuhi anakuja na umempikia, unamwambia baba kuja ukakae. Tafadhali, serikali ikifanya kazi yake itakuwa imefanya kazi yake.
Ningeomba wakati huu nipatie huyo madam wa Style Up aweze kuzungumza, na amesema pia ako na kitu ya kuambia vijana hiyo ambao wanasumbuliwa na bangi na nini, kuna kazi anaweza taka kuongea juu yake. Kwa hivyo karibu madam.
Nyinyi nani mnasema leo kazi tunayo ni Muamue kujitolea, mkuje kwetu sisi tuweze kutembea. Ndio maana tuko na OCPD, tuko na DCC, tuko na chiefs wote. Ni wapi utaenda kusema unataka ushikwe mkono ukose? Ile inatukosea zaidi, na ninaomba leo tusikosie tena. Nikukua nikikupea kazi utaenda ile 500 nimekupea uende ukunywe hiyo chakari uanze kuanguka. Ukianguka sitakuaminia hata ile reflector jacket kwa sababu utaniaibisha. Kwa hivyo vijana, mko tayari kubadilika? Kwa hivyo tushikane na serikali, tuwashike mkono na mkuwe na courses mta attend for 7 weeks. Ukikuwa hujakosa hata siku moja, uweze kushikwa mkono kutafutiwa ile kazi. Wacha niseme ninapenda kutrain pale Style Up Driving School the right way. The right way means no bribe for you to pass your exam, but lazima upite nini? Mtihani. Na nikitaka upite mtihani na sijatoa hongo, kazi ile nafanya ni gani? Kukufunza vizuri. Kwa hivyo vijana, nataka siku ya leo tujiambie tufanyeni vitu the right way pamoja na serikali. Kwa hivyo tunaweza tumia ofisi za serikali, tuwaite nyinyi nyote mkuje. Mkikuja wale watafuata ile course ya 7 weeks, tutaweza kuwatafutia kazi. Niko na kazi pale US, eh? And I want to say this, ndio wale wanajua kabisa wanataka kazi, ama counselor and ama mentor. Mkuje kwangu na mniambie tunataka, because then they want right way. Si kwenda kwa cyber, mnaambia mwenye cyber corruption nitengezie certificate. Kwa hivyo tutengeze certificate zetu na mimi nitapeana list, na kule US utaitwa kazi. Kuna kazi za udereva, kuna kazi za kunyoa nywele, kuna kazi za kutengeza kucha, kuna kazi za beauty. Watu wanapenda kuwa beauty. Na zile kazi wakati nimepewa nimeambiwa hivi, tuletee watu wanaheshima. Na kwa hivyo kama mchungaji nataka kusema siku ya leo, watu wa heshima ni watu wa aina gani? Watu hawana pombe kwa akili, watu mandawa haiko kwa akili. Ndio wale wameingia kwa mandawa bado ni watoto wetu, si ni kweli? Lakini tukiwapea those courses, OCPD ako na power, DCC ako na power ya kuwacheki kama mmequalify.
Vizuri sana ni vijana wadogo wapatiwe nafasi ya kubadilika. Hakuna mtu hawezi badilika. As long as mtu ako dunia hii ako na nafasi ya kubadilika no matter what.
Akina mama mara kwa mara utamwona kwamba ni mtu ambaye hanywi pombe, hatumii dawa za kulevya, lakini anauza hii pombe, anauza hii dawa za kulevya chini ya maji. Kwa hivyo tukifanya msako wetu, tunaenda kufanya msako hata kwa hao mama ambao wana duka, wana maduka, wana vibanda, tujue wanauza nini apart from those things that you are selling.
Tuchunge wamama, tuchunge vijana, tuchungane wote. Na wamama, ukiona hatari imeingia, kuja kwa ofisi zetu, siko hapa, utuelezee fulani anakuchokoza, na najua ukituelezea sisi wenyewe tutachukua hatua. Usinyamazie shinda zako, usiseme, ukisema shinda yako sisi tutaenda kuisema. Sisi tumehitimu tukafika mpaka hapa, tunaelewa namna ya kundili na maneno.
Mmenishikia hiyo mic, nimefurahia kama community venye imekuja wote. Hapa shida ni mbili ama tatu. Sisi kama vijana tunadhulumiwa.
Ya pili.
Ya pili, serikali ungane ya vijana tufanye kazi pamoja.
Thank you very much. Sawa. So kuna mambo ambayo imetajwa hapa, watu wameongea na nikagundua kumbe nyinyi wote mnajua ile kitu ambayo nitakana tufanye. You know that we are supposed to follow the law. It is not news.
So mimi nitaomba tu, kwa sababu hapa Kiserian kuna opinion leaders wazuri sana na kuna watu hapa wanajua sana kuchangamsha mitandao, and I want to thank them kwa sababu kuna ile group ilikuwa inaitwa Kiserian Residents. Kitambo ilikuwa inatoa matusi peke yake, but I'm happy kwa sababu of late iko a lot of sanity on that wall, and I want to thank the admin for ensuring that is done. Hizi mitandao tunaweza zitumia kueneza amani miongoni mwetu.
Tunaomba wadau, wafanyabiashara haswa na wenyeji wa Kiserian tuweze kushikana mkono na tuweze kutembea safari pamoja katika kudumisha amani sehemu yetu. Amani haiwezi kupatikana kwa mtu mmoja. Sisi kule kwetu wanasema chawa anahitaji vidole viwili ndio kuvunjwa.
Biblia inasema tafuteni kwa bidii, tutafute kwa bidii sana kuwa na amani na watu wote. Ufanye bidii kabisa, ujaribu hata nini nini, jaribu tu kabisa kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu, maana bila hayo hautauona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Style Up Driving School we train drivers, na wale dereva tunaendesha na wao gari ni wale wanataka kufanya vitu the right way, na ninatumia system inaitwa right way, and that is why leo ninasema hiyo system ya kufanya vitu vyema. Nimepewa ruhusa ya kuchukua vijana wengi sana waweze kwenda US. Kuna watu wanauliza US ni njia gani? Style Up Driving School, kama umesoma Style Up Driving School na uko na license, usiogope kuja mbio sana uregister your name ndio uweze kwenda US. Ile ninasema siku ya leo, the system I'm using ya doing vitu vyema imenipa ruhusa nikubalie driver ule ata train Style Up Driving School apewe visa aweze kwenda US free na atasimamiwa kila kitu. Kwa hivyo Style Up Driving School tumeamua kuwa the ambassadors of peace na kupeleka watu US. Kule US kuna kazi za drivers. Tukitoa drivers in Style Up Driving School, we give them a connection to US direct and they go there to work. Wanaenda kusaidia nchi yetu ya Kenya pale US. Number 2, tuna kazi za wale vijana wa kunyoa nywele, barber shop. Na ndio maana leo tumelaunch our TVET in Kiserian, mahali tunafundisha vijana kunyoa nywele. Kunyoa nini? Kunyoa nywele. Vijana wale watafunzwa kunyoa nywele, US imewafungulia mlango. Ya pili, tuko na wale wasichana wanataka kujifunza mambo ya kushona nywele na wengine kutengeza makucha. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja Ngong kuambia drivers, msiulize mkitrain mtaenda wapi. We have been given a gateway to US when we train very well. Them they don't want wakora na wataki walevi. Kwa hivyo nimekuja tena kusema usikunywe pombe na uendeshe gari kwa sababu itawezekana kwenda US. Ya pili, ninataka kusema usivute sigara usahau kazi ile unafanya. Na wale wanavuta mihadarati pia ninawaombea waweze kubadilika, tuanze kuonyesha peace, peace, peace. Hata huyu ndugu yetu ninajua amesema leo peace, na yeye atakuwa wa kwanza kubadilika na tutaenda US pamoja. Ninataka kumpeana free aweze kusoma mambo ya beauty. Unapenda beauty?
Actually, I'm in school. I was in campus in Ngong Technical College. Now I'm in attachment here in Ngong near KCB Bank. Thank you.
Na kwa sababu ninakuanga nikifanya na foundation inaitwa Comfort Life Care Foundation, I will sponsor this girl to do courses zile anataka, na nitatembea na yeye kwa counseling. Nitakucounsel na nitakulea mpaka ukae kama mimi. Ungependa kukaa kama mimi? Kinara. Sawa sawa, karibu sana. Utaenda kwa Abigail pale akupatie namba yangu, tutafutane pale kwa ofisi.
Ndio hii namba yako.
Asante. Haya, huyo ni mmoja ule nitasaidia kwa mentorship because hizo programs zinazifanya na Comfort Life Care Foundation, na kwa sababu tulikuja na my bishop mwenye tuko kwa Ambassadors of Peace together, wacha aseme kitu mji wa Ngong. Karibuni.
Asante sana Daktari Eunice, director and mentor wa Style Up. Dr. Eunice ana mentor youth wote, na mi kama mchungaji wa watoto na msupport kwa kila hali, hata kwa maombi. Kwa hivyo nawakaribisha nyote mjiregister na Style Up. US ni America, United States of America.
Yes.
Wale wote madrivers wanataka kwenda America, tuingie pale Style Up.
Patiwe mentorship alafu twende. Hata sasa tunasema ni asanti kwa sababu ya wale madriver tunawatayarisha kwenda United States of America. And Baba, tunaomba tuendelee vizuri na safari.
Aha, yani anabariki pande zote. Tena huyo zombo kijana. Yani ni siku zote. Oh, hiyo ndio siku zote. Hii ni Kiswahili. Hiyo ni ile yetu ya Kenya. Wachana na ya Tanzania.
Asante watu wa Ngong, tuko juu.
Nyingine, yani unaenda majuu kuwa kama dereva wa Uber wa Amerika.
Dereva wa Style Up Driving School. Yes. Ati ni yeye, Style Up ni yeye. Asante.